Nchi yetu. MDD. Nchi yetu.
Dhaqdhaqaaqani la magac baxay difaacayaasha dimuqraadiyadda ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaan MDD ayaa iyagoo warbaahinta kula hadlayey fagaaraha Mama Ngina Waterfront ee magaaladani Mombasa waxa ay sheegeen inay ka dhiidhinayaan ama ay ka xun yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka uu haatan marayo iyo sare u kaca dhinaca qiimaha nolosha, iyaguna sheegay inay taageersan yihiin hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga iyo dibadbaxa uu ku baaqay inuu dhigi doono haddii xaaladan wax laga bedeli waayo.
Kwa majina naitwa Peter Otieno, MDD Chair, Nyali Constituency. Leo hii tumesanyika hapa kwa ajili ya yale ambayo inaendelea nchini Kenya. Sisi kama vijana tumeamua kukuja pamoja na kusupport yale mwongozo ambapo Baba Raila Amolo Odinga ameanzisha huko juu kutembea kwa ajili ya Wakenya ambao saa hizi maisha ya gharama imetuelemea, imepanda, ambapo mtu hawezi kula mara tatu vile huwa tulikuwa nafanya. Kwa hivyo sisi kama vijana tumejitokeza kwa hali na mali kusaidia baba ili atusaidie kukomboa hii nchi. Saa hizi mtu hawezi kula, ukienda hospitali huwezi pata madawa, maji safi hatuwezi pata, watoto hawezi soma, uchumi imeharibika. In hali yule ambao ako kwa power, William Samoei Ruto, alituambia uchumi iliharibika sababu ya Uhuru, sababu ya handshake. Saa hizi yeye ako kwa mamlaka, kwa nini haishi katengeneza? Sisi kama vijana hatuna kazi, sisi kama vijana hatuna lolote, tuliahidiwa mambo mengi, saa hizi hatuoni.
Hadalkooda ayaa iyagoo sii wata dhallinyaradana dhaqdhaqaaqa MDD waxa ay sheegeen inay ku sugayaan magaalada Mombasa inuu soo gaaro hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga si uu u siiyo halka ay u dhaqaaqayaan iyo weliba tallaabada ay qaadi doonaan.
Twaomba baba, twakusubiri na hamu uje zako Mombasa. Tuko pamoja, sisi ndo wakazi wa Mombasa, sisi ndo wanati wa Mombasa. Baba, twakusubiri kihali na mali. Sisi twatarajia baba wakati wowote kuanzia sasa hivi, hata tuweza kuambiwa ni saa 10 baba ameingia, tutakuwa naye bega kwa bega.
Maalmihii ugu dambeysay ayaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Raila Amolo Odinga ahna hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja waxa uu meelo badan oo dalka ka mid ah uu ka dhigayay kulamo uu kula hadlayay taageerayaashiisa, isagoona ku goodiyey inuu dhigi doono dibadbaxyo ballaaran xaaladda siyaasadda ee dalka uuga soo horjeedo. Maxamed Bootaan,